JJJ Mr. Money TV, Mr. Money TV, basi kuzidanda kwenye Mr. Money TV. Aya, inakuwaje? Niko na wanangu hapa wakali wamepiga drip drip boom. Ewa, inakuwaje mzee?
Salamu sana.
Unyama sana. Wapi hiyo mzee?
Tuko kanisani.
Ah, chachi eh?
Yeah.
Mara moja moja sio mbaya.
So mbaya.
Ah, drip check, drip check ya leo inachukua nini kwa jana hapa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Unaua.
Ah, kawaida yangu tu. Si unajua mambo.
Wanakuita nani vile? Mshedede ama vipi?
Homeboy big voice acha gharama hapa mtoto la mama nani? Ah, Augustine Boy.
Wa si huwa naanza downto chini huko. Kiatu ngapi hizo mzee? Yaani naona kuna namba namba kama maua hivi, inakuwaje hiyo?
Baba, Amazon. Yeah, unajua bei za Amazon mnazijua. Si 60 hapo nimechukua Amazon.
60K nini?
No, so asante.
Ah, okay. Vipi kuhusu suruali mzee? Maana imekaa kama kikashu fulani, yani ipo ipo, yani kama black kama blue, yani haeleweki mzee. Unajua watu wa sasa ndio wanavaa hizo. Inakuwaje ngapi? Imekwenda kwa ngapi? Dala ngapi?
Sasa unajua hiki ni kitambaa bro, alafu nimeshonesha mbali sana. Kimetoka Afrika hiki, alafu nimepost ni kama vile kama vitano ichukua kama 500,000 hivi. Na kupost ni kama 600,000.
Na tuende kwake kaka hapa babu Abutale. Inakuwaje mzee?
Ududu sana.
Ududu sana. Ah, vipi mzee? Unaona hizo style ya sio kwamba ndo umechukua sehemu gani? Tuambie.
Ipi hiyo ipi?
Ya juu hapa, ya juu.
Ah, hii sikumbuki kwa sababu ina muda sana.
Nyeupe hiyo.
Sikumbuki
Ya mwaka gani hiyo?
ni mwaka ni huu mwaka lakini sikumbuki nichukulia wapi.
Oh, na vipi nimeona LV kwenye kiuno hapo, inakuwaje mzee? Ngapi hiyo imeenda?
Ah, hii mimi siongee bei cause ambao wanajua watajua wenyewe cause hii hapa ni LV, ni brandi. So mimi siwezi ongea bei, watu wenyewe wanajua watajua.
Sasa na vipi kuhusu watu maneno kwamba hizo LV unaweza kuchukua hata sheni nini, vipi kwako wewe?
Hawezi kuta hii shene. Labda sijui lakini mimi sijawahi kuona shene.
Na suruali vipi hiyo?
Hii suruali ni ya muda, ina kama mwaka hivi.
Ndo ngapi sasa?
Nichukuaga dola 70.
70.
Mall, yeah.
Ah, twende downto, ngapi hicho kiatu?
Ah, hiki hapa kimeenda sana.
Kama ngapi? Laki?
Wanalove viatu wanajua hii hapa ni Dior. Ukiangalia hapo hii hapa ni Dior. So mimi siwezi ongea bei, wenyewe wanajua ma brand za viatu wanaweza sema cause ukiangalia hapa ni Dior kama unavyoona. So batasema wenyewe.
Yeah, watasema wenyewe wanakuambia vile. Sasa twende kwenye ina maneno maneno hapa, sijui kama ndo nini, crash, sijui light shines, vitu kama gadi gadi sana hivi. Inakuwaje kwa juu hapa? Kapikana ngapi hapo?
Nianze ndani nje wapi?
Anza juu, afu tuingia ndani, tuingia deep.
Nianze juu.
Ndio maana ya kuingia deep kwenyewe.
Acha nianze ndani. Kuna msalaba huu. Sio Yesu wa Kristo. Msalaba kidogo ninazingatia. Aka hapa. Nako ni bei bro. Aka nimenunua hela unajua.
Utafuna shilingi ngapi? Dala ngapi sasa?
Hapa kama dala tatu tu family dala.
Ah, okay, unyama sana.
Unajua? Okay, tuko kwa t-shirt.
Twende kwenye ndani.
T-shirt hii hapa ni 20.
Tweni kabisa.
Yeah, 20.
Na vipi kuhusu kitu kipo kwenye shingo hapa, ngapi imeenda hiyo?
Hii hapa sio bei sana. Wazangu na mimi tunajua. Hii hapa tu nilipenda tu mtandaoni nikachukua. Yeah, lakini kakoti fulani haka juu unajua unakaona haka. Kiupe fulani sababu tunamechisha.
Ndio.
So unavaa kama nenda msikitini. Ah, yeah, sio Waislamu bana.
Hatuigi.
Afu ukizingatia mimi ni mtu kidogo napenda sana kuvaa. Hii hapa nimechukua kama 30 hivi. Yeah.
Na vipi nywele huwa unatengeneza kwa muda gani baada ya, unajua kuna ile kutengeneza nywele, kuna watu wa wiki, wiki tatu, miezi, mwaka kama hivyo.
Nywele hapa mimi ni baada ya wiki 2. Kwa hivi next week hapa naenda kusema ananigusa hapa.
Ndio inakuwa kwa ngapi hivyo?
20 tu.
Tweni kabisa.
Yeah.
Unyama sana. Na kipi ambacho unazingatia sana mtu akija nyumbani kwako ama akija ndani kama wiki nzima kama mgeni, kitu gani akigusa ama akifanya anaona huyu jamaa ajabu sana?
Cha kwanza kuja kwa nyumbani kwangu au chumbani kwangu. Mimi nastoa viatu bro. Like cha kwanza usiguse. Sababu kila kiatu kina nguo yake. Alafu kuna kofia pia. Kila kofia ina nguo yake. So bila kugusa kwanza unione. Ili nikuelekeze nini moja mbili tatu afu hivyo yani.
Na kwako kaka hapa, kipi ambacho unazingatia sana mtu akija nyumbani kwako au unaficha ama kustaki aguse kabisa, huwa ni kipi hicho kwako ndani?
Ah, vitu vyangu. Japokuwa sina vitu vingi sana lakini nakuwa na vitu vingi vya bei lakini sio vingi. Na in short tu kwangu kichumba kuingiaga watu wengi sana kiivo ya. Sio kwamba nakataza watu au vipi lakini ni vile tu kuingiaga watu sana sana. Kwa hiyo siwezi nikajibia sana kuhusiana hapo.
Kabla hujaja hapa, mara ipi ama tuseme kwamba umezingatia nini kabla ya kuja hapa? Unajua kuna watu wengi hapa lazima kuzingatie, au jamaa mpigaji hivi. Kwa hiyo umezingatia nini zaidi sana?
Hapa nimezingatia tu usafi, nimeoga na Cause huwezi ukaja kuna uchafu, nimeoga nini, perfume nini, ududu.
Mara mwisho kupigiwa simu ilikuwa lini tangu hujaja hapa?
Ni leo, si unipigie leo.
Nani akakupigia?
Wewe.
Mimi. Mara mwisho kupigiwa simu ilikuwa hivi kabla hujaja hapa?
Mara mwisho kupigiwa simu kabla sijaja hapa ilikuwa mida saa 6 hivi. Ya, alikuwa mamangu alikuwa nicheki niko wapi kijana wake. Unajua mama bado mtoto wa mama, si unajua tena. Ya, alikuwa nicheki kijana wangu uko wapi, nikamwelekeza 1 2 3 ya. Kama
Kipi wewe unazingatia sana kabla hujatoka out? Unazingatia kipi kifanyike kabla hujatoka out? Sema vitu vitatu.
Cha kwanza nachozingatia kabla sijatoka out, kiatu ambacho navaa, suruali na cha juu. Alafu nazingatia nywele pia. Zina muonekano gani? Alafu ndo natoka nje.
Vitu vitatu ambavyo unazingatia kabla hujatoka out.
Out na nani?
Yaani unatoka out tu, sio na mtu yoyote ama mwenyewe fresh, unazingatia vitu vingapi? Vitatu.
Mfuko.
Fuko ucheze, cha pili.
Yeah. Muonekano nini, mavazi, vitu kama na hivyo. Lakini zaidi sana mfuko ya. Kwa sababu hata ukiwa kawaida lakini mfuko uongee. Unaweza ukapendeza na mfuko hamna kitu, so ni sawa na bora.
Hivi tukienda katika buti ya gari lako tutakuta kitu gani?
Sasa hivi hakuna kitu, hakuna kiatu cha mpira tu basi, hakuna kingine.
Yeah. Kwako pia tukienda kwenye buti la gari lako utakuta kitu gani muda huu?
Nguo za emergency, unajua mimi ni mtu ambao napataga schedules ambazo zisizoeleweka. Naweza kuwa niko hapa simu inaita, natakiwa uje, so natembea na kile kitu changu kwenye buti yangu, kuna nguo zangu, yani vifaa vyangu vya kutembelea navyo, nguo zaidi sana.
Inaita kabisa. Wewe unaosha gari kwa mara ngapi kwa wiki ama kwa miezi ama mwaka?
Baada ya wiki 3.
Gari lako inaenda car wash mara ngapi kwa mwaka? Tuseme 12 mwezi ile unachukua mara ngapi wewe?
Kwa mwaka, mimi sijui hesabu ya mwaka. Kwa wiki hata mara pili, hata mara moja
Kwa ile miezi 12 ya mwaka wewe unaosha gari mara ngapi?
siwezi nikajua. Siwezi nikajua. Labda kwa wiki mara moja, mara pili. Hapo ni makadirio yani kifupi.
Ndio.
Yeah.
Chache hapo unafuta kitu gani muda huu?
Kumwabudu Mungu bro.
Uhakika.
Upo.
Vijana nyewe kwako wewe.
Na nafuata Mungu, nafuata Mungu pia.
Sawa. Kutoa maswali mawili ambayo niwaulize ya mwisho, maswali mawili ambayo nakumbuka ambayo nilikuuliza.
Uliuliza kuhusiana bei ya mavazi na nini vitu kama hivyo. Nakumbuka hiyo swali moja. Na vya magari sasa hivi yeye.
Ndio. Kwako pia unakumbuka swali gani ambalo kabla tutoe mawili ya mwisho? Ipi ambayo unakumbuka?
Swali ambalo nakumbuka ni mtu gani wa mwisho niliongea naye kabla sijaja hapa. La pili ni kitu gani nazingatia kabla sijatoka nje.
Asante sana vijana wangu. Tumetisha sana.
Dudu.
Hai. Sunday we out.